Vijana tayari kulitumikia taifa, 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 jenga upya taifa, taifa Tanzania, kulitumikia taifa, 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 jenga upya taifa, taifa Tanzania. Oh, vijana, vijana, hiyo vijana, vijana tayari, oh vijana.
Ni ishara ya kuanza kwa kikao cha kawaida cha Baraza la Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Namtumbo. Akifungua kikao hicho, mwenyekiti wa vijana wa wilaya hiyo Comrade George Luambano alikuwa na haya ya kusema.
Na pongezi hizi zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi CCM. Natoa pongezi hizi na shukrani hizi kwake kwa sababu amejipambanua katika mambo mengi sana kimsingi. Kwa mambo hayo au kupitia mambo hayo, sisi Umoja wa Vijana lazima tumpongeze, lazima tumshukuru, lazima tumpe maua yake. Na mambo haya ni yafuatayo. Jambo la kwanza, nampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, moja, kwa kuendelea kutupambania, kutufungulia fursa mbalimbali sisi vijana wa Tanzania, hususan vijana wa wilaya ya Namtumbo. Niende moja kwa moja kwenye kipengele cha 10% za mapato ya ndani ya halmashauri. Hapo katikati palikuwa na kusitishwa kwa zoezi hili kwa sababu ya mifumo isiyo rafiki ya uendeshwaji wa utoaji mikopo hii. Lakini sasa hivi tunamshukuru na kumpongeza kwa sababu 10% zimerejeshwa, lakini zimerejeshwa zikiwa na mifumo rafiki, mifumo mizuri ambayo haina urasimu ndani yake, inatusaidia sisi vijana kupata hiyo mikopo kwa urahisi, lakini pia kufanya shughuli zetu za kiuchumi na hatimaye kuinua kipato chetu au uchumi wetu kwa mtu mmoja mmoja na vikundi mbalimbali. Lakini pia licha ya kumpongeza kwenye swala hili, nampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi vijana katika nafasi mbalimbali za kiutawala. Amekuwa ametuamini, amekuwa akituteua katika nafasi mbalimbali za kiuongozi. Tumeona wakuu wa wilaya wametoka kwenye kundi letu la vijana. Tumeona wakuu wa mikoa wametoka kwenye kundi letu la vijana. Mfano mzuri tu sasa hivi sisi vijana tunaweza tukatembea kifua mbele. Aliyekuwa katibu wetu wa vijana, katibu mkuu wa vijana, Comrade Kenan Laban Kihongosi, sasa hivi ni RC mkoa wa Simiyu. Hiyo ni namna ambavyo vijana sisi tumeendelea kuaminiwa na tumeonyesha pale tukiaminiwa, basi na sisi tunaonyesha imani ya kwamba tunapaswa kuendelea kuaminiwa. Katika hili naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa sababu anaendelea kutuamini sisi vijana katika nafasi mbalimbali. Lakini pia naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa vile ambavyo anatujali sisi wananchi wa Namtumbo kutuletea miradi mbalimbali, miradi mikubwa na mingine ya kimkakati. Labda nianze na miradi michache au miradi kadhaa ambayo sisi wilaya Namtumbo tumebahatika kupata chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna mradi wa ujenzi wa madarasa 8 ambao unaendelea sasa hivi katika shule ya sekondari Nasuri, ukiambatana na ujenzi wa matundu 10 ya vyoo ambao unagharimu takribani shilingi milioni 220. Hizo zimetokana na jitihada na nguvu kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Katika hili tumpigie makofi. Lakini pia sisi Namtumbo tumebahatika kupata mradi wa kimkakati wa sekondari ya wasichana hiyo shule ya ujenzi wa shule ambayo inaitwa shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo nayo sasa hivi wanafunzi wameanza kupata elimu pale, lakini pia ujenzi unaendelea na ujenzi ule mpaka kukamilika utakuwa umetumia fedha takriban karibu bilioni 4 za Kitanzania. Katika hili pia nayo tunatakiwa tumpongeze Mheshimiwa Rais. Lakini pia sisi wilaya Namtumbo tumebahatika pia kupata mradi wa ujenzi wa madarasa tena 8 na matundu 10 ya vyoo shule ya sekondari Kimoro iliyoko Mkongo Gurioni, ambayo ujenzi unaendelea sasa hivi na utagharimu takriban na ni fedha za Kitanzania takriban shilingi milioni 220. Hii ni namna ambavyo anaendelea kutuheshimisha na kutambua thamani ya sisi wananchi wa wilaya Namtumbo. Na sisi wilaya Namtumbo tunasema sisi na Samia 100% na tutaendelea kumuunga mkono kwa hii miradi ambayo anaendelea kutumiminia na kutuletea hapa wilayani kwetu Namtumbo. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao sasa hivi umeshakamilika. Ulikuwa na mradi wa ujenzi wa mahakama kubwa kabisa hapa wilayani kwetu na mkoa wa Ruvuma. Hii imeshakamilika. Lakini pia tuna ujenzi wa kituo cha kituo cha polisi, kituo kikubwa kabisa ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma.
Hii ni namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kutambua na kuthamini wananchi wa Namtumbo, lakini anayafanya haya na anayafanikisha haya akishirikiana na kiungo mchezeshaji mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, ambaye ndio msukuma ajenda za watu na wananchi wa wilaya Namtumbo, ambaye kupitia yeye sisi changamoto na kero zetu zinafika kule serikali kuu, na mwisho wa siku majibu yake ndiyo haya, miradi mingi tunaiona ndani ya wilaya ya Namtumbo. Tumpigie makofi pia naye Mheshimiwa mbunge.